Hello, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteni recipe ya mchuzi wa kuku mtamu sana. Kama ni mgeni kwenye chaneli yangu na kuomba sana usubscribe, gusa kengele itakayotokeza mbele yako ili wa kwanza kupata habari kila ninapoweka video mpya hapa YouTube. Like, comment na share video zangu kadri uwezavyo ili wengine nao pia waweze kufaidi. Utahitaji nyama ya kuku kiasi robo tatu kilo, vile vile utahitaji nyanya moja, pilipili boga moja ya size, vile vile utahitaji bamia ambazo mimi nimetumia bamia takriban 5. Utahitaji pia nyanya chungu 5 na vile vile utahitaji majani ya kotimiri kiasi chako, lakini hapa mimi nimetumia ambao kama ukiyakata inaweza kufika kijiko kimoja na nusu mpaka viwili. Na vile vile utahitaji pilipili moja mbuzi, na vile vile utahitaji kitunguu maji kimoja cha saizi ya kati na carrot moja ya saizi ya kati vile vile, pamoja na kipande cha tangawizi kama mnavyoona, na kitunguu thomu kimoja ambao utatumia punje 3 mpaka 4. Kwa kuanza utaweka nyama kwenye sufuria kama mnavyoona, alafu utaweka kitunguu thomu na tangawizi ambavyo vimetwangwa kijiko kimoja, na vile vile utaweka maji kikombe kimoja pamoja na chumvi kiasi, na utakamulia ndimu ama limao, na utachanganya vizuri, alafu ufunike ijipike mpaka iive kwa takriban dakika 20 mpaka 30 kwa moto wa juu. Na baada ya dakika 30 nyama yako ikishawiva kama hivyo, utaitoa jikoni na utaanza sasa kutengeneza mchuzi wako. Kupika mchuzi, utaweka mafuta vijiko 3 kwenye sufuria na utaweka vitunguu ambavyo umeshavikatakata kama hivyo. Utapika vitunguu kwa takriban dakika 2 na vikishalainika utaweka nyama. Baada ya kuweka nyama utachanganya vizuri kwa takriban dakika 1, alafu utaweka binzari ya mchuzi pamoja na curry powder ama wengine wanaita simba tatu, lakini sio lazima kuweka curry powder kama haupendi. Utaweka pia kitunguu thomu na tangawizi kijiko kimoja na utachanganya mpaka vichanganyike vizuri. Na baada ya hapo vikishaiva kwa kiasi, unaweza ukatumia pilipili manga. Mimi nitumia pilipili manga nyeupe kiasi robo kijiko na utachanganya vizuri. Na baada ya hapo utaweka nyanya chungu zako ambazo umezikata pamoja na carrots na utachanganya vizuri, na vikishachanganyika vizuri utaweka nyanya ambayo umeisaga ama umeipara kwenye paruzo, na uhakikishe tu nyanya kama utakuwa umeipara ama utakuwa umeamua kukata, umetoa maganda vizuri ili nyanya iive kwa kurojeka vizuri. Na baada ya kuweka nyanya utaweka bamia ambazo umekata pamoja na pilipili hoho ambazo umekata vipande vidogo vidogo na dania, na utafunika vizuri. Na utapika kwa takriban dakika 3 mpaka 4, na baada ya hapo utafunua na utaweka tui lako la nazi, na hapa utaweka tui ambalo ni zito kupata mchuzi ama sosi ambayo ni nzito na ni nzuri zaidi. Na utapika kwa takriban dakika 2 mpaka 3. Na kama mnavyoona mchuzi wetu umemaliza, yani ni mtamu sana, na mchuzi unaweza ukaenjoy kwa wali, chapati ama hata ugali. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama umependa tafadhali na kuomba share na wenzako ili na wao pia waweze kufaidi. Bye.